Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, mpenzi mtazamaji, ikiwa ni Jumapili hapa Aprili 8 mwaka 2018, mpenzi mtazamaji, tunakutana tena katika dawati letu zuri kabisa ili hapa ambalo huwa nakusogezea magazeti ambayo yamejiri hapa nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, nisipoteze wakati, nianze kuletea sasa moja kwa moja vichwa vya habari vya magazeti yetu, nikianza na gazeti hili hapa la Mzalendo, wanakuambia marufuku polisi kufyeka bangi, JPM atoa bilioni 10 kujenga makazi ya polisi. Anakuambia vigogo BAKWATA wapola mali za msikiti. Pia anakuambia Dr. Shein awapasha wapinga mapinduzi. Hilo ni gazeti la Mzalendo, mpenzi mtazamaji, katika kurasa zake za nyuma hapo nakuambia Wahabeshi hoi walaitia diwa wapigwa 2-0 na Yanga. Pia nakwambia Simba wachungulia pointi 3. Pia nakwambia Liana anza awaza mengine. Pia nakwambia Wambura ang'ang'ania TFF, Bale wachomoa. Pia nakwambia Real Madrid pamoja na Atletico Madrid ni kisasi leo Hispania. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mzalendo. Kwa juu hapa nakwambia Maria Kelly watoto wake kazini. Ni gazeti la Mzalendo katika kurasa zake za nyuma kabisa hizi hapo za michezo. Sasa nikamate mpenzi mtazamaji gazeti jingine hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakuambia zama ngumu, waraka wa maaskofu pamoja na wahariri washtua serikali. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapa habari pichani hapa anaonekana JPM, rais huyu hapa John Pombe Magufuli, na upande wa kulia hapa anaonekana maaskofu pamoja na wahariri. Wanakuambia zama ngumu, waraka wao washtua serikali. Pia nakwambia uraia wa Kakobe utata, aitwa uhamiaji au jua kesho. Ukurasa wa 7 pia anapatikana hiyo hapa habari, wanakuambia Magufuli amwaga bilioni polisi. Wapiga marufuku polisi kufyeka bangi. Ukurasa wa 4 unaikuta hiyo hapo habari. Kwa juu hapo nakwambia Dr. Shein, tutaendelea kufuata demokrasia. Kafu yataka wanachama wake wajilinde. Alafu pia nakwambia Yanga mwanzo mzuri shirikisho. Hilo ni Tanzania Daima, mpenzi mtazamaji, katika kurasa zake za nyuma hapo nakwambia Yanga mwanzo mzuri, Twiga Stars kupindua meza leo. Alafu juu hapa nakwambia Rose Ndauka azidi kumwenzi Kanumba. Pia nakwambia hapo Wambura kusonga mbele. Ukurasa wa 23 unaweza kukutana na habari hapo ya Wambura. Ni kamati Mwananchi. Mwananchi anakuambia Magufuli atoa maagizo 7, apige marufuku polisi kufyeka mashamba ya bangi, aeleza vijana 1500 wa JKT waajiriwe polisi. Anakuambia uhamiaji kumhoji Askofu Kakobe, ukurasa wa 2. Alafu anakuambia Wazanzibari wamkumbuka hayati Karume kwa dua, Yanga yanusa mamilioni kafu, tata waibuka, vijana 6 kuchukuliwa na wasiojulikana Pemba. Alafu hapa nakwambia Tanzania itafikia malengo ya afya kwa wote. Unaona, alafu juu hapa nakwambia mume aizua paa la nyumba kisa mkewe kumzalia watoto wa kike. Alafu nakwambia naibu waziri wa TAMISEMI anusurika ajalini, mwanachuo Mzumbe afariki dunia. Mpenzi mtazamaji, alafu nakwambia mambo 6 yaliyotikisa wiki ya kwanza katika bunge la bajeti. Gazeti la la Mwananchi ukigusa katika kurasa za nyuma wanakuambia Wambura ajibu mapigo, asema hang'oki ng'o, Yanga yanusa mamilioni kafu. Hilo ni gazeti la Mwananchi, mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja sasa nikamate gazeti jingine ili hapa la Mtanzania. Gazeti la Mtanzania mpenzi mtazamaji, wenyewe wanakuambia hapa katika kurasa zao za mbele kabisa kwambia JPM aagiza vijana 1500 JKT waajiriwe polisi. Alafu nakwambia Kikwete safari imenifunza. Pia nakwambia jinsi hoja 8 zilivyotikisa bunge. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mtanzania. Moja kwa moja sasa nikamate magazeti ya michezo. Katika magazeti ya michezo mpenzi mtazamaji, nikianza na hili hapa Mwanaspoti. Mwanaspoti wenyewe wanakuambia katika kurasa za mbele hapa, Yanga yapiga shoki babe. Rafaeli Martin waongoza mauaji, Man United hatoi kiki. Umeona mpenzi mtazamaji, pia nakwambia Simba ikikaza kidogo tu mambo yanakuwa ni fresh. Ukigeuza katika kurasa za nyuma, Man United haitoki kiki, haitoi kiki kama wanavyokuambia hapo, na kama unavyoona wanyama hapo Man United wanakuambia hawatoi kiki hata kidogo. Nikamate sasa ili hapa Sport Extra wanakuambia tulisema Tishishi Mbichirwa kuaibisha kwao, haijawahi kutokea miaka 5. Rekodi hiyo ya Simba. Pia nakwambia du, Wambura bado anakomaa tu. Man United waikazia Man City kwao. Kwa nyuma pia ukiligeuza Sport Extra wanakuambia hivyo hivyo, Man United waikazia Man City kwao. Salah afunika bao la Ronaldo, Liverpool yashikwa pabaya. Hilo ni gazeti la Sport Extra mpenzi mtazamaji, ambalo linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya Jumapili hapa. Kama unavyojua Jumapili magazeti waga sio mengi mpenzi mtazamaji, endelea kukaa na sisi Mkatavi TV siku ya kesho pale utakutana na magazeti mengi sana ambayo nitakuwa nimekuletea hapo katika chaneli yako nzuri kabisa hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakie Jumapili njema na asubuhi njema.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.